Furudhul wudhu, Faradhi za udhu, maana yake arkanul wudhu, nguzo za udhu. Swali nyingine, kam furudhul wudhu, ni ngapi nguzo za udhu? Jawab, furudhuhu sittatun, nguzo zake ni sita, ay arkanuhu sittatun, nguzo zake ni sita. Alawwal, ya kwanza, an-niyatu, ni kuweka nia, inda ghasli alwajhi, wakati anaposha uso, kwa sababu ndio kiungo cha lazima. Wala nia hatoiweka katika mikono anaposha mikono, kwa sababu kuosha mikono si lazima. Lakini kama mtu ataikania mwanzo anapotia udhu anatawadha, basi hakuna shida yoyote, la basa bidhalik, hakuna shida yoyote katika hilo, kama walivyosema baadhi ya wanachuoni kama Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Lakini pia kuosha mikono ni sunna, lakini itakuwa ni lazima wakati mwingine itakapokuwa ile mikono mtu ana uhakika mikono na nini ina najis, itakuwa ni lazima ioshe mikono yake kama hivyo. Na nia mahalluha fi alqalb, sehemu yake ni moyoni. Ama watalaffudhu biha, ama kuitamka, jambo hili lam yushra, halijawekewa sheria, haijathubutu. Athani, jambo la pili, ghaslu alwajhi, kuosha uso. Kuosha uso, na yeye hajaelezea uso unaanzia wapi mpaka wapi, lakini uso unaanza katika maoteo ya nywele ambayo yanazoeleka hapa, watu wanatoa timba. Kwa mtu ambaye ana upaa hataanza kwenye upaa wake, hautozingatiwa na upaa wako tena, watia udhu huko hajaanza kwenye upaa huko. Tayari wewe umekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaacha hivyo hivyo, utaanza pale palipozoeleka. Kadhalika yule alghamam ambaye nywele zake zimeshuka mpaka hapa katika nyusi, si ziko wako watu hao, yule naye kadhalika hatutasema aanze kutia udhu katika nyusi, katika uso, tutaambia aanze sehemu ambayo ni mu'tad, yenye kuzoeleka katika hizi watu wanapoita timba, yani madabiti sha'r, katika maoteo ya nywele, manabitu sha'r, maoteo ya nywele mpaka katika nini, adhuqun. Dhuqun maana yake ni hichi chini ya kidevu, mtu anakotafunia. Hii ni tulan, urefu. Ama ardan, mapana ni kuanzia ile hichi shahna, sijui anaita vipi Kiswahili hichi, mtu akitafuna katika sikio anahisi kama kinaenda hichi kidogo hichi, baada hichi kuna ndani yake kuna tundu hapa, umefahamu? Kwa kuanzia hichi mpaka hichi, hii ni mapana, imeleka. Kadhalika thalithu, jambo la tatu, ghaslu lyadaini, kuosha mikono miwili, ila almirfaqaini, mpaka katika nini, mirfaq. Mirfaq ni hizi, mwaita vipi Kiswahili? Kisukusuku, sio Pepsi. Sasa hii Pepsi kama ni Pepsi kweli Pepsi si ni soda. Sasa hiyo Pepsi ongezea kidogo, at least hapa ongezea kidogo, kwa sababu kile ambacho ni wajibu hakitimii isipokuwa hicho nacho kitakuwa ni wajibu. Kwa hiyo lazima naye uongezee, tuongezea kidogo. Arabi, jambo la nne, mashu ba'dhi rasi, kupangusa baadhi ya kichwa, au sha'rihi, au nywele yake, au nywele zake. Katika madhhabi ya Shafi'i wao wanaonelea wajib ni kupangusa, kwa sababu wasema wamsahu biruusikum. Alimamu Shafi'i anasema ba pale alba maana yake litabi'id, yani panguseni baadhi, ay ba'd ruusikum, baadhi ya kichwa chenu. Kwa wanasema maji yakigusa hata unywele tu yatosha, hata ukachukua ujiti ukisha katika unywele tu yatosha, katika madhhabi ya Shafi'i. Hata ukachukua ukapangusa hapa tu kichwani au katika unywele, lakini sharti hiyo nywele iwe iko katika nini, mpaka nywele isiyekuwa ni nywele imeanguka, ama nywele ambazo zimeanguka hivi, mtu ana nywele nyingi kisha zimedondoka kama hivi, Nywele za Kihindi au za Kiarabu, kisha akaitia nywele iliyodondoka ambayo imetoka katika mpaka, mfano inaning'inia katika sikio, akaitia, hii itakuwa haifai. Lazima ile nywele iwe katika nini? Mpaka wa kichwa. Basi katika madhhabi ya Shafiia inafaa, lakini madhhabi kama Hanabila wao wanaona ni lazima, ni wajib kupangusa kichwa kizima, na hii ndiyo bora zaidi mtu kujinasua kutoka katika nini? Makosa. Kwa mtu atapangusa kichwa kizima, na ukipangusa kichwa kizima maana yake utapitishia na nini? Masikio kabisa, hutorudi tena ukatia masikio. Hadithi na athari zilizokuja kwa maswahaba kwa kifanya hivyo, maana yake yale maji ambayo umepangusia kichwa ndio haya yote malizia nini? Masikio yako, wala hutotia kichwa kisha kuja kumalizia masikio kivyake, la. Arabi hatari. Alkhamis, kwa sababu pia katika madhhabi ya Shafiia ni sunna kupangusa kichwa kizima. Kwa katika Hanabila wao wasema ni lazima, ni wajibu. Ash-Shafiia wanasema ni sunna, ni mustahabu. Basi ukifanya kichwa kizima hujakosea pia, kwa sababu hii si ya itikadi kama ukifanya hivi utapata madhambi, la, ni masuala ya fiqhia ambayo wanachuoni wametofautiana katika hilo. Alkhamis, jambo la tano, ghaslu rijlain, kuosha miguu miwili, ila alka'baini, mpaka katika macho mawili ya miguu au mafundo mawili ya miguu, mafundo mawili ya miguu. Imeleka kwa utaongezea juu kidogo, usioshe tu pale pale ukatosheka, utaendelea na juu kidogo. Asadisi, ya sita, at-tartib, mpangilio, wala sio almualat, vitu vili tofauti. Katika madhhabi ya Shafii akisema at-tartib maana yake mpangilio, imeleka mpangilio maana yake uanze uso, mikono, kichwa, miguu, ndio mpangilio. Au mualat katika madhhabi ya Shafia ni jambo la sunna. Mualat maana yake ni kufuatanisha, usisubiri kiungo kifanya nini kikakauka, ndio almualat. Imeleka, watakiwa utie kiungo kingine. Imeleka, kwa jambo liko hivyo. Kam sunan alwudu, ni ngapi sunna za udhu? Sunanuhu kathiratun, sunna zake ni nyingi. Minha, miongoni mwa hizo, at-tasmiyatu, ni kusema bismillah, albasmala, at-tasmiya. Lakini katika madhhabi ya Shafiia wakisema tasmiya wanakusudia kusema bismillahir rahmanir rahim. Manake mtu atasoma basmala yote kamila yote, bismillahir rahmanir rahim. Lakini baadhi wanachuoni wanasema yatosha mtu kutosheka na bismillah kama ilivyokuja katika hadithi. Kadhalika jambo la pili, wa ghaslul kaffaini, kuosha viganja viwili, kabla idkhalihima, kabla kuviingiza viganja viwili, al-ina, katika chombo. Kabla mtu hajaingiza katika chombo, aoshe kwanza viganja vyake viwili nje ya chombo. Hii ni sunna, na itakuwa kuwa ni lazima ikiwa viganja vyake vina nini? Vina najis, itakuwa ni lazima. Kadhalika wakati mwingine lazima ni wakati gani? Wakati wa usiku, mtu ameamka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu akiamka asitie tu mkono wake katika chombo, kwanza afanye nini? Aoshe nje ndio atie katika nini? Katika chombo, kwa sababu la tadri, hajui, au la yadri, hafahamu, aina batat yadahu, wapi mkono wake umelala, hafahamu. Kwa hiyo afanye nini? Aoshe mkono wake kwanza ndio atie katika chombo. Kwa mtu akiamka, hata kama ameamka mfano akimbilia kula daku, hatakiwi tu haraka haraka akale atie mkono kwenye chakula, la, aoshe kwanza mkono wake. Imeleka. Au amelala mfano kailula, anaamka tu anakula anakimbilia masjid, la, aoshe kwanza mkono wake, asitie tu katika chombo mkono wake, ajue mkono wake umelala wapi. Hiyo inakuwa ni lazima wakati huo. Jambo jingine, wasiwak, kupiga mswaki ni sunna. Ni sunna kupiga mswaki. Rabia, jambo la nne, wal madmadatu, kusukutua. Almadmada maana yake kusukutua, kupeleka maji katika mdomo kisha akayatingisa yale maji kwa ulimi wake. Mfano akafanya Asukutua, hiyo ndio madmada. Walistinshaq, na kupenga, maana yake kupeleka maji katika pua. Na hili ni tukio ambalo mtu analifanya wakati mmoja. Anachukua maji yake katika kiganja cha kulia, anayatia katika mdomo, kisha aliyobakia anavuta kwenye pua. Na hii ndio sunna, ndio afdal, iliyo bora zaidi. Atayavuta katika pua, akiyavuta hivi ataenda, atasikia habari katika khaishum, huku katika nini, huku katika pua, atasikia kama anaumia fulani, ndio vizuri, itakuwa amefika. Kisha baadaye atafanya nini? Atapiga kwa mkono wa kushoto, wala hatopiga kwa mkono wa kulia, la, atapiga kwa mkono wa nini? Kushoto. Kwa sababu katika masuala ya al-qadhar, masuala ya uchafu uchafu, yani Muislamu anatakiwa afanye nini? Atumie mkono wa kushoto. Hata mswaki kama anajua waweza kupiga kwa mkono wa kushoto bora, kama waweza. Haya, kulazimika bwana mkubwa wewe unataka kujibagua bagua pua pengine kwenye swala, jibague kwa mkono wa kushoto. Sio jibague kwa mkono wa kulia kwenye pua, kisha baadaye ukitaka toa salamu ajifanya mtu mkubwa sana unataka salimia watu. Hatukupi mkono tukikuona au tukukimbia. Na wako baadhi ya watu mtu ajifanya hivi, au mtu anaenda chafya, acha aenda kwa mkono wa kulia, aeka mkono wa kulia, kisha mkono huo yeye ndio mtu wa mwanzo ajifanya yani anataka kutoa salamu. Bwana mkubwa, mkono hatukupi. Kwa sababu sunna imekuja katika swala, ukienda mwayo, ukienda chafya, jizuie kwa mkono nini? Wa kushoto. Mbona watu yani haelewi? Mkono wa kushoto hujui, jizuie kwa mkono wa kushoto. Na huwa pengine ni shetani tu. Hao kwenye swala ilopua alifanya nini? Lina nini ilopua mpaka ajichokora chokora pua, mara ushajitia mikono kwenye masikio, mara kwenye domo. Basi fanya kwa mkono wa kushoto. Tia kwenye pua we mkono wako, kisha utie kwenye masikio, kisha utie kwenye mdomo. Wewe utajua mwenyewe kula mafua tu. Lakini usifanye kwa mkono wa kulia, kisha baadaye utakutupe salamu. Hatukupi mkono. Sijaeleweka. Ukienda chafya jizuie kwa mkono wa kushoto, ndio sunna katika swala. Hii inazungumza sana kwa sababu watu wengi yani hawazingatii hili jambo wallahi. Muona mtu ashajitia mijiti yake, na pengine ndio hivyo tena mswaki yenyewe, mswaki bomu sio? Au sasa hivi ile kauli za mswaki sumu sijui maji sumu sijui mswaki haramu sijui sabuni mwana haramu sijui nini. Yaani vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Kiufupi mtu hajapiga mswaki. Kwa sunna mtu ajizuie kwa mkono wa kushoto. Kwa tu ni kupenga hapa, lakini nikasema niweke tambihi kidogo. Umeeleweka? Ukija julikana jichokora chokora kwa mkono wa kulia, ukija kutoa salamu kwa jambo salamu tuendelee vizuri, mikono tutaweka nyuma huko. Unaona mkono unipi? Kidogo nimeumia. Sawa? Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo atapenga kwa mkono wa kushoto. Na hii kufanya hivi yani kiafya inasaidia siha. Yani ile maji kwenda kumuumiza katika nini? Hii mishipa yake ya juu huu katika pua inamsaidia hii, kuliko kutia vidole kama watu wanaofanya, wanatia vidole katika pua. Bora zaidi kutia nini? Maji ukavuta kisha ukatoa. Hii ndio bora zaidi. Jambo jingine, wa mashu jamii ras, ona, na kupangusa kichwa kizima ni sunna. Kupangusa kichwa kizima na mikono, manake maji utachukua kidogo kisha utapangusa kuanzia mbele kurejesha nyuma mikono, kisha mikono utarejesha tena mbele, kisha utarejesha katika masikio, itakuwa ndio basi. Jambo la saba, wa mashu al-udhnain, kupangusa masikio mawili, dhahirihima, dhahiri yake yani nje anakusudia, dhahirihima, nje yake. Kadhalika wa batinihima, na ndani yake, ndani katika hizi njia za masikio ndo ndani, na ile tundu wote atasafisha, atatumia kidole chake cha sababa au sabaha ndo atakayesafishia huko. Umeeleweka? Kisha baadaye ili dole al-ibham, dole la gumba ile ndo ambalo atafanya nini? Atatolea huku nje, atasafishia kwa huku nje, na hivi ndo sikio limesafishwa.
Jambo jingine, wa takhlilu lihyati alkathifati, na kuzikwatua. Waswahili wengine wanasema hivyo, au sijui Kiswahili kingine sijui kwatua, maana kama kuzitia vidole huko, kuzichengua chengua ndevu nyingi, ndo alkathifa. Ni sunna, si lazima. Kwa maana mtu akiwa na ndevu nyingi atatia udhu tu basi itatoshelewa. Lakini ama ndevu zake ni kidogo kama hizi zangu, itabidi afanye nini? Akwatue, wala si aibu. Naeleka. Kuna hadithi mpaka za uongo, lakini zahimiza nini? Zahimiza watu wafuge ndevu. Si mwajua kile hadithi ile? Ile sahaba si hadithi ya kweli, hadithi ya uongo, lakini ya nini? Yahimiza watu wafuge ndevu. Lakini hakuna hadithi hata ya uongo ambayo yahimiza watu wanywe ndevu. Si yule sahaba alikuwa na ndevu tatu asema, lakini hadithi ya uongo. Ana ndevu tatu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila akimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam acheka. Kila akimwangalia yule sahaba acheka. Sasa jamaa akasema, du, vipi leo unaona kila akiniangalia Mtume acheka. Anacheka, sio? Kwa akaenda kujiangalia katika mirat, katika kioo, akajiona kuwa na ndevu tatu. Ah, itakuwa ni hizi ndevu hizi. Jamaa akazinyoa. Alipozinyoa kurudi tena msikitini, ikamtume Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akimwangalia anuna, kila akimwangalia anuna. Ah, sasa vipi? Mbona sasa zile anafurahi, sasa ananuna? Wakaenda kumuuliza, ya Rasulullah, kwa nini saa zile kwa ukicheka saa hizi wanuna? Akamwambia, saa zile kwa malaika wanagombania zile ndevu zako, waning'inie. Si watakuangusha kuue. Sawa, lakini inaonyesha nini? Inafanya targhib, kupendezesha watu kufuga ndevu. Na mwanamume anafuga ndevu, mwanamume anafuga ndevu, anapendeza. Hiyo si mahali pake leo. Naam. Tayib, barakallahu fikum. Kwa kumalizia inshallah, tumalizie hii inshallah. Kwa hiyo ndio hivyo, ndevu nyingi zinafanywa hivyo, wala sio lazima, lakini ndogo inakuwa ni lazima. Kadhalika wa takhlilu asabi'i al-yadayn, na kukwatua asabi'i al-yadayn, vidole vya mikono, warijlaini, na miguu miwili. Na hapa nimesahau kutoa tambihi moja. Ghaslu al-yadayn, kuosha mikono miwili ni lazima, ni nguzo, sio? Lakini hapa watu wafanya makosa. Mtu anaosha mkono lakini anaosha mpaka katika nini? Katika hizi fundo mbili za mikono hizi. Umeeleweka? Katika kiganja chake, yani hakimalizii kiganja chote. Si watu wengi wafanya hivi. Huu udhu wake huyu ni batil, udhu wake hujasihi. Atakiwa yeye anaona vile ameosha kule mwanzo ambao ni sunna viganja, akaona inatosha. Sasa kitia udhu anafika hapa, la, watakiwa umalize mkono wote. Umeeleweka? Amalize mkono wote. Ama kufanya hivi, hii ni nini? Ndio kukwatua. Sasa hii ni sunna, si lazima. Kadhalika kukwatua katika vidole wa miguu ni sunna ambayo mtu anatumia nini? Hii al-khinsar au binsar, wengine anaita, tegemea na baadhi ya lugha. Watu wengine anaita binsar, al-khinsar, hii yani kidole cha mwisho. Umeeleweka? Atakwatua. Kuna siku inshallah atakuja kuwaonesha kwa vitendo kule katika sehemu ya kutia udhu. Nyingine, wa taqdimu al-yumna ala al-yusra, kutanguliza mguu wa kulia dhidi ya mguu wa kushoto. Hii ni sunna, wala si lazima. Mathalan, imetokezea mtu ametia mguu wa kushoto udhu kisha katia kulia, udhu wake upo? Upo, ndio. Nyingine, watathlithu, kufanya mara tatu tatu, si lazima. Sunna ni mara moja. Mathalan, wakimbilia wahi, imamu pengine anasoma na anataka uiwahi ile rakaa, inafaa kutia mara moja moja tu. Imeeleweka? Mara moja moja tu. Kwa hata kama ni kichwa, wale ambao wanaona ni lazima kichwani, sawa, basi ukitia mara moja ni lazima kichwani, si lazima mara tatu, mara moja tu. Lakini katika madhhabi ya Hanabila kutia kichwa wanasema kupakusa ni mara ngapi? Mara moja.
Kwa sababu anasema mashu zote zilizokuja kupangusa, mashul khufaini, kupangusa khofu mbili ni mara ngapi? Mara moja. Kadhalika ndio hii masu ras, kupangusa kichwa mara ngapi? Mara moja. Kadhalika katika mashu ya tayammum, katika tayammum kupangusa pia wanasema mara ngapi? Mara moja, wanasema hivyo. Kadhalika na 12 asema walmuwalatu, yani almuwalatu ndio ile yani kufuatilizia, yani mpangilio, yani baada ya kiungo utie kiungo kingine, yani usisubiri kikakauka. Hiyo ndio muwalat. Kadhalika na 13, wa du'a ba'dahu, kuomba dua baada ya udhu ni sunna, ni jambo lenye kupendekezwa. Kisha baadaye tutakuja kuelezea masuala ya nawaqidhul wudhu, tutakuja kuendelea kesho. Mtu kama ana swali atauliza inshallah. Kwa tafikia hapa, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanaka.